Mijadala mizito bado inaendelea mitandaoni kuhusiana na uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya uteuzi wake kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa uteuzi huo wa Makonda ambaye baada ya kuteuliwa aliyekuwa mwiba mkali kwa mawaziri na watendaji wa serikali kupitia ziara zake umeibua mjadala mizito kwenye mitandao ya kijamii huku kila mmoja akitoa maoni yake kwa namna alivyopokea uteuzi huo. Sasa wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ameandika katika ukurasa wake wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, huku akiambatanisha na kipande cha video ikieleza kwamba Makonda hakuwa na mamlaka yoyote ya kutoa maagizo kwa mawaziri. Nikinukuu kile ambacho amekiandika Peter Madeleka amesema, ninao wajibu wa kumfundisha Paul Makonda somo la katiba na sheria na hasa kuhusu haki za binadamu. Nadhani atafaulu tu. Ameandika Madeleka kwenye ukurasa wake wa X baada ya mabadiliko yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini watu wengine pia wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Lakini huyu ni Tobadi Kayusi ambaye yeye ameandika hivi: hivi mabadiliko yanasaidia vipi kuimarisha chama? Kwa nini tusijikite kwenye hoja za msingi kukifanya chama kuwa vizuri zaidi kuliko kuendeleza taratibu kulingana na uteuzi wa watawala? Kada wa Chadema Mdude Nyangali yeye ameandika hivi: Makonda aliteuliwa kuwa mwenezi siku ya hukumu ya kesi ya bandari kwa lengo la kuhamisha ajenda ya hukumu ya bandari. Kwa bahati mbaya ajenda haikuhama na ilizidi kupamba moto. Ulikuwa mpaka Rais Samia akaona atupe kesi ya uhaini. Leo tena Makonda kateuliwa kuwa RC kukiwa na mjadala wa ripoti ya CAG. Haya ni mambo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiyafanya kuweza kutuzima sisi wapinzani kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na hapa baadhi ya watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.